Mimi nitakwenda kufundisha kuhusiana na mwenendo wa binti kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninadili na mwenendo wa binti kielelezo. Uwe kielelezo katika mwenendo wako wote. Tunajua kikawaida kabisa kwamba mwenendo maana yake ni tabia zako za kila siku zinazohusisha maamuzi yako. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo kuna namna nitaenda taratibu, lakini utaelewa kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Mwenendo maana yake ni tabia zako za kila siku zinazohusisha maamuzi yako. Na maamuzi yako siku zote husukumwa na akili ulionayo juu ya jambo husika. Siku zote ni maamuzi yako ndiyo yanabeba taswira yako, kama ni wa kuheshimiwa au wa kudharauliwa. Kwa sababu neno la Mungu tulilolisoma ambalo limebeba dhima kubwa ya semina yetu inasema ya kwamba mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio. Manake tunapozungumzia swala la kuaminika ama kutoaminika, kuheshimika ama kudharaulika, kinachopelekea kwenye maisha ya mtu kuwe na vitu hivyo viwili ni matokeo ya maamuzi ya mtu katika mwenendo wake katika eneo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 12 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake. Mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Manake tunapaswa kuhakikisha ya kwamba tunalinda heshima kila eneo la maisha yetu, ili jina la Bwana litukuzwe kwa ajili yetu na tuwe ni vielelezo. Sasa kuna maeneo usipotumia akili utadharauliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria wewe ni binti mlokole, unacheza upatu, unadhulumu watu, uko nao kanisani, unasimama unawaambia Bwana Yesu asifiwe, kuna mtu una laki yake hujampa, anakuelewa? Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria Mungu amekupa neema, umesoma, umepata kazi vizuri, hujawahi kumiti deadline wewe. Yaani wewe kila siku ikifika kwenye deadline una excuse. Utakuwa kielelezo kweli? Ni kweli unaomba, ni kweli unanena kwa lugha, ni kweli, lakini fungu lako la 10 hatulioni kanisani. Hivyo ni vitu ambavyo vingine vinadhalilisha maisha yako binafsi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna akili lazima uwe nayo katika maeneo yote ya muhimu katika maisha yako ili upate sifa njema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe ni binti mwamini ambaye tunataka uwe na sifa njema na ya kuheshimika, basi chagua kuwa na maamuzi bora yanayotumia akili katika kila eneo linalokuhusu. Na kuenenda katika ubora ili uwe na ufahamu mkuu ni swala la kimungu kabisa. Mithali 31:25 huwa inaniongoza mimi siku zote. Inasema hivi: nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Mwanamke anayemcha Mungu lazima kila kitu anachokifanya akifanye katika uwezo na ubora, si chini ya kiwango. Manake kama ni vaa yako izingatie hivyo. Mwanamke kielelezo hajaja hapa akiwa kavaa chochote, alijipanga, kwa sababu hii sio ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Tulitangaziwa kongamano, kuna mtu tangu juzi alali anajiangalia kwenye kioo ili aone leo anatoka vipi, ili tu awe comfortable. Bwana Yesu apewe sifa. Manake huyu mtu yeye anaongozwa na nguvu na hadhi katika kila anachokitenda. Sasa kwa sababu wakati ujao ili tuucheke tumechagua kuheshimiwa, manake ni lazima tujue kuna ufahamu tunapaswa kuwa nao. Na mimi nitafundisha katika maeneo manne makuu ya kuenenda katika akili njema ili tufanye tuwe kielelezo, ambapo kwa siku zote hizi tatu nitafundisha vitu vinne kama ifuatavyo. Nimesema mimi ni mwalimu, kwa hiyo navipanga in order. Kitu cha kwanza ambacho nitaanza nacho leo ni thamani ya utu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha kuenenda katika ubora na akili ili uwe kielelezo chema katika namna ya kuthamini utu wako. Lakini jambo la pili ni katika kuwa na tabia za kike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, mama mchungaji, wako hapa wametoka nyumbani hawajatandika vitanda, lakini wako hapa. Wengine hawajafua mapazia, wana miezi miwili mitatu. Binti mzuri ana pazia la brown. Bwana Yesu apewe sifa. Manake anachagua ambalo halionyeshi uchafu kabisa. Yupo hapa lakini vyumbani kule kuna vumbi chini kule. Si tunatakiwa tuwe vielelezo? Kielelezo ukiwa na mgeni una haha kitu kikiingia chini ya meza, kwamba asije akasogeza ikawa balaa lingine hapa, kwa sababu hujui kuna nini. Binti kielelezo hazoei uchafu. Kuna watu ni wachafu mpaka nasemaga wanajitoaga fahamu, wanajifanya wako bustani ya Edeni. Anaona sisimizi, mende, mjusi, ashtuki, kawazoea. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani manake amezoea kuishi mazingira machafu mpaka kuna wadudu akiwaona yeye ashtuki. Sio binti kielelezo namna hiyo. Binti kielelezo lazima tukiingia ndani kwako tujue hiki ni chumba cha binti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Binti kielelezo anajua kupika vizuri, mpaka leo unashindwa kupika andazi, chapati utaweza lini? Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria mpaka leo hii tunasema unapika andazi gumu kuliko maisha, chapati utaweza? Binti kielelezo hujui kupakua chakula, unaochanganyia watu kama chakula cha broiler, kila kitu umo umo. Binti kielelezo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumzia jikoni yuko vizuri, tukimzungumzia kwenye maombi yupo, tukimzungumzia kwenye jamii yupo, na katika kila kitu anafanya kwa ubora. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zote wanaoenenda kwa ubora huwa wana akili ya ziada nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Wana kitu fulani cha ziada, hawakurupuki tu. Yaani kuna kitu cha ziada nyuma. Tumemwona Lili amesimama hapa. Ukikaa naye vizuri, sio kasimama hapa kufundisha vile kwamba ni wa katokea tu. Kuna gharama amelipa. Kuna akili ameitumia mpaka ikamfanya apande hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima kuna vitu vijue, kuna vitu vya kike vinapoteza uelelezo wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nafundishaga mabinti wa kitchen party, katika kitu nawaulizaga unajua kupika? Mwingine anakuambia madam sijui kabisa. Kweli tuseme kweli. Ni kweli ndoa itakuja, lakini kweli mpaka leo hujui hata namna ya kupanga chakula balanced. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu vya kike lazima kesho tutafundishana hivyo. Hizo ni tabia za kike. Lazima ujue kujijulia, kuvaa vizuri, upendeze. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mlokole sio kuwa mshamba. You look beautiful, smart, na utukufu unabaki kwa Yesu. Kwa hiyo kuna vitu lazima tufundishane kutoka madhabahuni ili ushamba upungue huko. Aliyekwambia kwamba walokole tumepitwa na wakati nani? Kivipi? Kwa mfano, mimi nimepitwa vipi na wakati kwanza? Can't you see? Unaniona? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini pia tutaangalia eneo lingine la fedha. Fedha inatafutwa, inazidishwa na inaongezeka. Tutalitazama. Lakini pia la mwisho tutakaloliangalia ni imani hai katika Mungu. Ametoka kuongea mtumishi wa Mungu hapa, Edna alikuwa anazungumza hapa akasema kanisa limekuwa jiko. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna siku mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anasema, jamani, natafuta sehemu ambapo panauzwa binzari nzuri. Mimi nikaambia nini? Akasema mimi nataka nianze kuuza binzari za upako. Ili tu manake chumvi tunayo, mafuta tunayo, sijui nini tunayo, imebaki binzari tu. Binti kielelezo kiimani anajulikana anasali wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Anajulikana anasali wapi. Sio hivi huyo anasaligi wapi hatujui. Kwa sababu gani? Tukija kwa aposto hapa hajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona tu kwenye matukio, kuna baadhi ya vitu tunamuona yani haeleweki. Mimi nasema binti kielelezo anaeleweka, anaabudu wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Na pale anapoabudu kwenye masuala yanayomhusu anaonekana. Wakisema mabinti kuna semina yenu, yupo hapa kwa sababu ni kanisani kwake na linamhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha vitu vivyo vinne. Kwa hiyo leo ninaanza na cha kwanza, thamani ya utu wako. Nimesema nitagusa maeneo hayo manne na leo ninaanza na hili la kwanza, thamani ya utu wako.
Furaha yako ni wajibu wako. Ile kwamba Mungu amekupa akili timamu, usisubiri mtu mwingine akupe furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu aliyekuumba amesema ni vema, ameona imetosha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tambua ya kwamba thamani ya utu wako ni wewe unapaswa kukusudia uheshimike katika kila eneo linalogusa utu wako. Ni lengo unapaswa kuliweka. Ni wewe unaweka, ni wewe unasimamia, kwa sababu ni maisha yako. Ni kweli umeokoka, ni kweli unamjua Kristo, lakini kuna matendo ukiyafanya katikati ya kumjua Kristo yanamdhalilisha Kristo. Haipaswi kuwa hivyo. Lazima wewe mwenyewe uweke lengo kabisa ya kwamba mimi linapokuja swala la utu wangu nitaheshimika. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sitafanya kwa sababu najua hivi vitu vitashusha heshima yangu na sitaki hicho kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu vya msingi vya kutambua ili kulinda utu wako. Cha kwanza, wewe ni mwanamke, ni nafsi hai inayoishi. Manake tambua una nafasi ya kumiliki na kutawala ukiamua. Wewe ni mwanamke na ni nafsi hai inayoishi. Una nafasi ya kumiliki na kutawala kila unachokitaka, kwa sababu aliyetuumba amekupa nafasi hiyo na kukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwanamke, ni nafsi hai inayoishi. Una nafasi ya kumiliki na kutawala kila unachokitaka, kwa sababu aliyekuumba amekupa nafasi hiyo. Na ndio maana akasema kwenye neno lake Mathayo 7:7, kila mtu anayejua ombeni nanyi mtapewa. Maanake chochote unachokitaka kwenye maisha yako katika maombi kipo. Baada ya maombi kuna hatua, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba, kusali na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Una haja gani? Manake hii inatudhihirishia kabisa ya kwamba wewe kama mwanamke, mimi kama mwanamke, kwa sababu mimi nasemaga siku zote ya kwamba nafsi ni mwanamke, binti ni hatua tu, mama ni hatua tu, shangazi ni hatua tu, lakini sote ni wanawake. Lazima tukumbuke ya kwamba yeye aliyetuumba ametupa nafasi ya kumiliki na kutawala. Unapoona wengine wanamiliki na kutawala, usione wivu, ni watu wamefanya maamuzi. Usianze kuwasema vibaya, ni watu wameamua. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona watu wanasonga mbele kibiashara, wanasonga mbele kihuduma, wameamua, si kwamba ni vitu ambavyo vimekuja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata wewe ni nafsi iliyo hai na una uwezo wa kumiliki na kutawala popote. Hilo la msingi liweke akilini. Lakini jambo la pili, umeumbwa na Mungu kwa kusudi maalum hapa duniani. Wewe sio wanyongeza, wewe sio na kadhalika, una nafasi yako. Tambua hilo na ukae nalo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuumba hakusema tu kwamba katika hazina ya roho nilizobaki nazo hapa duniani kuna roho ya huyu hapa, hebu aendege tu huko duniani. Haiko hivyo. Aliyekuumba kuna alichokukusudia. Ni jukumu lako kujua katika hili kusudi ni nini unapaswa kukisimamia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho la msingi ni kwamba ulivyo unapendeza na ndivyo imepaswa uwe. Jikubali na ujiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ulivyo unapendeza na ndivyo unapaswa kuwa. Jikubali ili ujiamini, kwa sababu unapojiamini unapata ujasiri wa kusonga mbele. Aliyekuumba amesema vema, hauhitaji kingine cha ziada ili kuongeza uzuri wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasemaga hivi, mimi ni timu asili, situmii makeup na nywele zangu hapa nilipo nimependeza, sisubiri mtu aniambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivi ndivyo ninavyotaka niwe na ndivyo nilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mwingine aliyeweka weaving amependeza kwa namna ya kwake. Yule ni mnene, yule ni mwembamba, wamependeza kwa namna ya kwake. Jitambue katika maisha yako ya kwamba aliyekuumba amesema vema. Usijilinganishe na usitake kuwa kama mtu mwingine, kwa sababu katika kujilinganisha na kutamani kuwa kama mtu mwingine ndipo pale watu huwa wanajizalilisha. Tuko kwenye ulimwengu wa social media, tunaona the way watu wanavyopata shida. Watu wanaongeza makalio. Kwa sababu gani? Wanajikataa. Mwisho wa siku yanawaletea shida, wanadhalilika. Kwa sababu at the end of the day madhara yanapowatokea si tunaongea. Bwana Yesu apewe sifa.
Si tunazungumza, kwani huyu naye kilichomfanya akafanya haya yote ni nini? Si tunaongeaga? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na binti mmoja anayejiona yeye dhaifu sana, hauko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Aliyekuumba amesema imetosha. Hauhitaji kitu kingine chochote, jikubali. Kwa sababu ukishajikubali wewe, dunia tunakupokea. Na hiyo ndo principle ya kimungu, ajionavyo nafsini mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama wewe ukijiona haufai, dunia tutakupokea haufai. Lakini wewe ukijiona kwamba mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha na ya kupendeza, aliyeniumba amesema ni vema, ni vema. Na Mungu kwa wakati wake atakapokuletea mtu wako, atakupa mtu atakaye kukubali ulivyo. Mimi nasemaga kuna kipindi nilikuwaga mnene sana baada ya uzazi. Kupungua sio shughuli ndogo. Yaani kupungua ombi kama mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria mtu anaanza na wewe mahusiano anakuambia punguza tumbo, ulipeleke wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe nakupenda sana lakini punguza tumbo. Nilipeleke wapi? Si umeniona nalo? Unafikiri ni rahisi hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, kuna kipindi alikuja ghafla kawa kama misi. Nikamwambia ni nini? Akasema hamna, unajua fulani ameniambia. Nikamwambia shoga yangu ushakwama. Nikamwambia ni kabla hujafika popote ushakwama. Maisha haya sio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyekuumba amesema ni vema. Kuna mtu wa kwako anakukubali hivyo hivyo ulivyo. Huna sababu ya kujibana sana mpaka ushindwe kutembea kisa uonekane. Aliye wa kwako anakuona ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hivyo vitu ukishaviweka sawa akilini mwako, kuna maisha fulani hivi comfortable utakuwa nayo. Hata unapoingia kwenye maombi kusali, unakuwa unaomba ukikimbizana na maono yako, sio mwili wako. Mwili housing tu, kinachomata ni akili. Bwana Yesu apewe sifa. iPhone, Samsung, Infinix zote simu, kinachomata mawasiliano au vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wa iPhone wanawasiliana tofauti na wa Infinix? Vipi kuhusu kitochi? Si wote tunawasiliana? Sasa pressure ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukifanikiwa kujiona vema wewe, wengine tunaitika maamuzi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiweza kujikubali na kujitambua, utajiamini. Kisha utaweza kuishi maisha ya mguso, haijalishi umri uliopo. Unajua huwa nasemaga hata mahali mtu aje hapa kama sisi, mimi nisimame hapa nasema sijui mtanielewa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Do I make some sense? Kuna namna nawaondoa hata nyie kwenye mstari, si ndio? Lakini unapojiamini watu wanakuamini. Kwa hiyo wewe kama binti katika Kristo lazima ujikubali, kwa sababu ukishajikubali utapata nafasi ya kujiamini. Ukishapata nafasi ya kujiamini utaweza kufanya vitu vingi pia vya kiroho, kuwa mpatanishi likiwemo. Binti anayejiamini na kwambia ametoka kuzungumza mtumishi wa Mungu hapa, anakuwa ni mpatanishi. Kwa sababu gani? Anajua mienendo yake vizuri, kwa sababu pia huwezi kuwa mpatanishi kama wewe mwenyewe ni mchonganishi. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuwa mpatanishi kama wewe ni mchonganishi. Never. Anayejiamini siku zote anafanya kilicho sahihi katika Kristo, na anapomfuata mtu na kumwambia ndugu yangu, hapa inabidi ushuke ili tuweze kuweka mambo sawa, kwa sababu kuna wakati inabidi upatanishe watu nje na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ni yule na yule wamepishana, na mimi kama kiongozi wao au kama mwanamke mwenzao ambaye ni binti kielelezo, naona kabisa kwamba hawa tunaimba nao kwaya, wakienenda kwa namna hii kuna baraka wanazuia kwenye grupu letu, lazima nikae chini nizungumze nao. Unakuwa na ujasiri kwa sababu unajua njia yako. Manake sio unawekwa alafu unawekwa wewe mtukati, unaambiwa ehe, kulikoni, umejisahau we. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Utu wako unalindwa na wewe mwenyewe. Hakuna mtu anayekuja kukusaidia kulinda utu wako. Uwe na akili inayofaa kwenye mazingira yote ya msingi, ukiwa unajua kabisa ya kwamba ninalinda thamani ya utu wangu. Kwa hiyo unapojiona wewe vema, unapojiamini katika Kristo, Kuna vitu lazima vinakuja automatically kwenye maisha yako. Anayejitambua na anayejua thamani yake katika Kristo, kitu cha kwanza huwa anajipenda na kujiamini alivyo. Anajipenda na kujiamini alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu wanawake wengi sana wanaoshindwaga kujiamini huwaga wanakikosa ni kujipenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anakuwa tu vyovyote, wala hajijali. Nasemaga kuna wengine mama mchungaji wamepitiliza kabisa, hata mafuta ya kula wao wanapaka. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mafuta ya kukaangia kuku unapaka usoni, alafu unategemea sisi tukuone una glow kutokea wapi? Glow we kabichi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke anayejua thamani yake katika Kristo anajipenda, na tunaona anajipenda. Mwanamke ni kama ua, ni kama pambo, popote alipo lazima tumuone. Mimi nasemaga hata uvae kama mama Jusi, wale kama wanakuwa nazo nguo. Si unajua wale watu wanaenda na nguo wanaburuza. Kama unajipenda tutaona unajipenda ndani ya hiyo style ya nguo yako. If you don't care tutaona you don't care. Wewe ni mwanamke. Ile kwamba unajiamini lazima ujipende. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia mwanamke anayelinda thamani yake na utu wake huwa ana adabu kwa kila mtu, haijalishi umri, haijalishi mahali. Mwanamke wa adabu husifiwa na uheshimika daima. Mabinti, inabidi uwe na adabu kwa mama yako. Mama hajibiwi lolote kwa sababu una mdomo, una meno na ulimi. Mama ni mama, anaheshimiwa. Mkubwa hajibiwi lolote kwa sababu ni mlezi, hajakuzaa. Ile kwamba ni mkubwa kwako, uwe na adabu. Bwana Yesu apewe sifa. Adabu sio tu kwa watu, hata kwenye nyumba ya ibada tuwe na adabu mabinti. Anayejiamini anakuwa na adabu, haoni sababu ya kujibana mpaka utakuja ukufe kwa sababu ya kubana mishipa ya damu kanisani. Yaani mtu unakuta amevaa nguo imembana. Yaani ile ikifika Jehovah turn my life around, tushasimama yeye mwili bado unazunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Haiko hivyo. Anayejiamini anajua hili ni kanisa, lazima nivae kwa adabu. Kuna nguo ya kanisani, kuna nguo ya kwenda bichi. Anayejiamini hajaja kuonyesha fashion show hapa. Amekuja kuabudu na anazingatia katika kuvaa kwangu nitamlingana Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mchumba hatafuti kwa kubana makalio. Mchumba hatafutwi kwa kudundika. Mchumba anatafutwa kwa maombi na Bwana anamleta kwa wakati wake sahihi. Na kuna pointi nyingine hapa inayofuata inasema hivi, anayejiamini wala hatoi mwili wake ovyo ili kulinda penzi. Mapenzi walioweza kulinda kumbikumbi wanabebana mbele ya taa. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae ukajidhalilisha eti kumfurahisha mtu. Yeye nani? Bwana Yesu apewe sifa. Anayejua thamani yake katika Kristo kamwe hatafanya vitu vingi ili amaintain mtu. Yeye aliyeketi juu ya vyote, aliyekuumba, anakujua mwisho tangu mwanzo. Anajua aliye sahihi kwako. Na aliye sahihi kwako kwa wakati wa Bwana atakufikia. Anayejua thamani yake hajilinganishi. Eti fulani ameolewa, mimi sijaolewa, umri unaenda. Mbona fulani kafa, we hujafa na usemi? Kumbe unachagua eti. Kumbe unachagua vya kulinganisha. Bwana Yesu apewe sifa. Anayejiamini anajua maisha ni safari, kila mtu ana ya kwake. Kuna wakati wa kwangu utafika, nitasonga mbele. Kwa sababu kuna waliokufa kwa siku mbili, mbona ujilinganishi nao? Kwa sababu unachagua vya kujilinganisha. Lakini yule ambaye anasimama katika kusudi la Kristo, nasemaga hata akiachwa anaachika. Mimi yuko kijana mmoja, mama aliniambia, Margaret, nakuacha kwa sababu unaongea sana. Nikamwambia mimi nisipoongea sijui nitakufa. Mimi niache kuongea. Hasa nisipoongea mimi ataongea nani? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nenda baba, tutakutana mbinguni kaa utafika, isiwe tabu. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu sasa hivi nikikaa kimya anasema imba. Mungu ana watu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Asikubabaishe mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nasemaga una sababu gani ya kupambana na John wa Muheza wakati mmeo yuko Uingereza? Inahusu. Sasa jiamini Bwana, asiyekuumba hawezi kukubabaisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafanya vitu vyote hivyo kama haujiamini. Yaani unajua kabisa mimi aliyeniumba amenipa kutawala. Kwa hiyo ikifika kwenye wakati wa ndoa nitatawala tu. Wakati wangu utafika. Wakati wa Mungu ukifika hakuna anayezuia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ujue kulinda thamani ya utu wako katika Kristo. Ni kweli umeokoka. Haje hapo hata awe kama ni mkaka ndo ananenaga kwa lugha. Yaani akinena yeye mpaka feni inasogea upande ule. Akakwambia kwamba ndugu yangu, nimeonyeshwa wewe ndo mke wangu. Unaambia taratibu, raha ya kuonyeshwa tuonyeshwe wote. Twende kwa step. Mungu wako ni Mungu wangu. Acha nijipange naye. Oh, inabidi kwa imani tuanze kuishi. We, imani hiyo mwenzio sina, nimekwama. Imani ya namna yako nimefanya nini? Nimekwama. Yaani usirahisishe utu wako kwa ajili ya mtu, hujachelewa kiasi hiko Bwana. Na thamani yako wa kuilinda ni wewe. Usiwe mtakatifu mbele za watu, mzinifu kule nyuma. Vinachafua heshima yako. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni kweli aposto hakuoni, lakini yuko Mungu anayeona. Yatakuwa tu. Yatakuwa, tutaona. Ngano na magugu kuwa pamoja. Hakuna kitu unachofanya kisicho na malipo. Matendo yako kwenye swala la mahusiano yaenende kwa utakatifu, naye atalipa tu. Mungu ana watu. Mimi nasemaga Mungu sio mzee mpili yule wa Yanga. Aka, Mungu ana watu nyie. Mungu ana nini? Kwa hiyo relax, hata kama ulipo sasa hivi hapo huna hata mchumba, huna hata mtu anayekwambia za saa hizi, ile kwamba mumeo sio kama yuko tumboni, yuko mahali. Wakati wa Mungu ukifika utakutana naye na utajua tu. Kuchezea mapenzi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wanawake kielelezo. Kwa hiyo tambua thamani yako. Kwa sababu ukitambua thamani yako utajiamini popote. Utajiamini kwenye kipawa Mungu alichoweka ndani yako. Kwa sababu Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani kwake aliye nacho. Popote anapogeuka kinamfanikisha. Lakini usipojikubali, usipojiamini, hatuwezi tukakuamini mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojiamini hata kwenye swala la mahusiano, manake hata Mungu kule mbinguni na malaika wanashangilia, wanasema tunajivunia kuwa na Esther, tunajivunia kuwa na Anet. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine, anayejitambua na anayejua thamani yake katika Mungu ni msikivu. Huwezi kuwa msikivu kama sio mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni msikivu. Akiambiwa kitu anasikia. Yaani yuko kwenye semina hapa, mawazo yake yako kwenye nini? Kwenye semina. Sio yuko hapa anafikiria sijui nikitoka nitakula nini, tangu ule umefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia saa, sijui nikitoka sijui chakula nitakikuta, tangu ule umefika wapi? Anayejiamini anajua kabisa kwamba ile kwamba Mungu amenipa neema sasa hivi ya kuwa kwenye kongamano, sikubali chochote kinipite. Akili yangu yote iko wapi? Kwenye kongamano. Sitakubali simu, sitakubali nini. Yaani na concentrate, hakuna mtumishi atakayepanda pale nitoke kuongea na simu. Unatoka kuongea na simu anakuambia sasa hizi mnaendeleaje huko? Niko kwenye kongamano. Ah, hivi kumbe da na nyie mna makongamano. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo gani sasa hayo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayejua thamani yake na analinda utu wake, jamani, ana shukrani. Anajuaga kusema Mungu asante kwa neema yako. Anajuaga kusema mwenyekiti wetu wa mabinti asante, hichi mlichofanya kimetusaidia. Anajua kushukuru, hana malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Ana marafiki wanaofaa tu. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaekaa naye sana, ndiye mnazungumza sana, na ndiye anakupa maarifa sana. Kama wewe ni mwanamke binti kielelezo na unatamani heshima yako ilindwe, zingatia aina ya marafiki ulionao.
Mimi nasemaga namshukuru Mungu kwa neema ya kwenda shule. Lakini katika kitu kilinisaidia kufaulu kutoka kidato cha 4 kwenda cha 5 ni marafiki niliokuwa nao. Nilikuwa na watu wanapenda shule. Mimi shule nilikuwaga nakula mpaka nasahau begi kantini. Hilo nakumbuka. Yaani nilikuwa napenda kula. Yaani mpaka huku ukubwani huku ndo nimekuja kupambana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa na marafiki ambao walikuwa wananiambia twende bwana tukasome. Twende tukasome. Yaani nisipokuwepo kwenye kusoma tunagombana. Walinisaidia nilifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa wanasema sisi tusaidie, alafu nilikuwa kiongozi wa UKWATA. Kwenye maombi kule nilikuwa vizuri, ila darasani nilikuwa mzembe hatari. Marafiki walinibeba sana. Najaribu kuangalia kama marafiki waliweza kunisaidia lile jema. Vipi marafiki wanao mislead wenzao? Unajijua umeokoka, unakaa na rafiki ambaye anakaa anaongea habari za wanaume tu. Unafikiri anakupeleka wapi? Tunaambiwa hivi, kabla ya kuona kitu, kabla ya kusikia, tuko huru kuchagua. Kikisha ingia akilini, hatuko huru kuchagua taarifa zile zitatupelekea tufanye maamuzi gani. Maanake unajua kabisa kwamba huyu mtu stori zake hazina utukufu. Binti kielelezo anajitenga. Kwa sababu anajua hii taarifa ikishaingia akilini mwangu sijui itaenda kufanya vitu gani. Kwa hiyo anayejitambua na kuitambua thamani yake na kuilinda, kuna baadhi ya marafiki anakaa pembeni nao kwa sababu anajua kabisa kwamba hawa watanipoteza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakuta anajua kabisa kwamba hawa watanipoteza. Anayejiamini ana malengo katika kila anachokifanya. Katika swali huwa anajiulizaga ni kwamba ninavyofanya hivi ni ili iweje? Ninavyofanya hivi ni ili iweje? Sawa, ndo ninafanya hivi ili iweje? Wengine wanakaa kabisa wanasema tumpange tumkomoe fulani ili iweje? Yaani akilini mwako kaa ukijua kila tendo unalolifanya ni mbegu. Iko siku itachepua. Na ikichepua tunasemaga haichepui ndogo, inachepua iliyo nona. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini unapanda nini katika kila kitu unachokifanya ili ulinde thamani yako, kwa sababu kuna ubaya unaupanda utakuja kukudhalilisha. Siku zote tunasema mwisho wa ubaya ni nini? Aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke anayeilinda thamani yake katika Kristo, anayejitambua, hashindani na mtu, maana anajua maisha tunaishi hatushindani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha yako ukijitambua, ukijikubali ulivyo. Usishindane na mtu. Maisha ni siri, kila mtu ana ya kwake. Kuna anayepata vitu kwenye magoti, kuna anayepata vitu anakukujua yeye. Sasa wewe usitake kushindana na watu wa namna hiyo. Ishi maisha yako. Ikikubidi kupanda daladala ufike kanisani, panda daladala, fika nyumbani, omba Mungu akupe gari. Hakuna mtu ameandikiwa kuzaliwa na gari. Kila mtu anamiliki gari akilitaka. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utakusudia neno nalo litakuwa. Wanawake tuna nguvu nyingi. Tunaambiwa pia nguvu ya kuhatamia tunayo. Unaweza ukakomaa na kitu mpaka kikawa. Tunabeba mimba miezi 9. Sembuse gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijielewa unajua kabisa ya kwamba ni swala la muda, ile kwamba hivi vitu unavihitaji vitafika tu. Ninachotakiwa kufanya ni kilicho sahihi. Aliyefanikiwa tunamtukuza Mungu kwa ajili yake, tunajifunza, hatutamani kuwa kama yeye, tunatamani tufanikiwe kwa viwango vyetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Binti anayethamini utu wake anaeleweka. Anaeleweka. Usiwe ni binti ambaye haueleweki. Dakika mbili upo, dakika mbili haupo. Unakaa nyumbani, labda umemaliza chuo bado hujapata kazi, hueleweki. Huyu yuko wapi haeleweki. Eleweka, unatafuta kazi kwa maombi, kwa kuwa msaada pale ulipo, ili watu pia wakuombee. Maana kuna wakati ubize wako huwa unakunyima maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema kama ubize wako unakuzuia kuwa hata na 3,000 mfukoni, sio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ubize wako wote huwa unakunyima 3,000. Una changamoto, jitathmini. Jitathmini, bado unazunguka, unazurula.
Lazima ueleweke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwanamke anayelinda thamani yake katika Kristo anajua kupangilia ratiba zake, sio mkurupukaji. Kuna mtu anakuambia nikifika hivi nitafanya hivi, nikifika hivi nitafanya hivi. Amna. Haipo hivyo. Ulipo unaishi. Hakikisha katika masaa Mungu anayokupa unayapangilia vizuri. Uwe na ratiba yako ya siku, unafanya vitu gani. Mungu amekupa neema ya kuwa na ajira nzuri, fanya bidii. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, nakumbuka neno la Mungu wakati Mungu anazungumza na Kaini, anamwambiaje? Ukitenda vema utapata kibali. Kila anayetenda vema huwa anapata kibali alipo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue kujipangilia vizuri ratiba zako na ubalance vizuri mambo yako, ili kila kitu kinachokuhusu kipate nguvu yako, kipate akili yako. Huwa nasemaga mara nyingi na mabinti ambao wanaolewa, nawaambiaga hivi, ile kwamba Mungu amekupa neema ya kuolewa, kuolewa sio sasa ndo kazi yako pekee ulionayo hapa duniani. Kuolewa ni sehemu ya nini? Ya maisha. Lakini kuna yule mwanamke wewe tunatamani kuona kile Mungu ameweka ndani yako kikionekana kwingine. Sasa wewe sasa hivi wakati unamtumaini Bwana kwa ajili ya ndoa takatifu inayokuja, kwa nini usipangilie vizuri yale maono yako unayosema nitaanza kesho, kesho, kesho? Kwa nini usiyapangilie vizuri alafu ukaanza kuyafanyia kazi? Ili kwa wakati wa Mungu yule jamaa atakapofika, anakukuta anakutana na mwanamke mmoja smart sana. Mwanamke mmoja anajiamini alafu amenyooka. Unajua bwana, mimi nakumbuka katika kitu ambacho mume wangu aliniambia, alinikubali kunioa nacho, alinikuta nimejipanga. Mimi nasemaga hela huna hata swaga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kujipangilia vizuri kweli unakosa kwamba maisha yangu yataenda hivi, yataenda vile, atafanya hivi. Nakumbuka alivyokuja, yani nikawa nimempa structure nzima ya maisha yangu. Nikamwambia mimi bwana nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Ilikuwa ni mipango nimejiwekea. Kwa sababu gani? Maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Umeandaa nini kuhusu ndoa unayoitaka? Au wewe shida yako ujiselfie? At last Ebeneza. God is so good, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Umejipanga? Una vya kuviwasilisha kuhusiana na maisha yako? Kwa sababu wakati ukifika huko ni mchaka mchaka, ni mbio mbio. Bwana Yesu asifiwe. Utapata muda wa kujitafuta. Enenda kwa ratiba zikukumbushe ya kwamba kuna wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengine huwa tunawapotezaga wakifunga ndoa. Binti mrembo akishaingia tu kwenye ndoa, surprise ya kwanza kanyoa. Alafu basi bora anyoe aeleweke. Kitu kimekaa kama ndevu za beberu, yani kiko hapa. Unajiuliza huyu hata hajakohoa kwenye ndoa keshalemewa. Sasa bado hajajifungua mtoto wa kwanza, utasema kajifungua kaya. Watu wanajisahau mno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Binti kielelezo anajitambua. Hata ndoa inapokuja kwenye maisha yake anaingia akiwa na nini? Ana akili kichwani, halemewi. Mbona hatukuani kwenye maombi jamani? Yaani unajua majukumu yamekuwa mengi. Jamani masaa ni 20 na ngapi? Na 4. Yanaongezewa majukumu. Hakunaga muda unaotafutwa. Muda unapangiwa majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa binti kielelezo, wakati huu unajua kuutumia vizuri muda wako. Semina umeambiwa inaanza saa 9. We saa 9 uko huko kwenu. Uko kwenu wapi? Tegeta. Ulikuwa unafanya nini? Unala maana basi. Watu tushapata upako hapa, tumeabudu, tumesifu, umekuja zako kwa kuchelewa, halafu uko barabarani huko unaomba maombi yako ya ajabu. Mungu saidia asiwepo mtumishi yoyote aliyesimama. We usituzuilie ratiba zetu. Mungu nisaidie niwahi, nisaidie. Nisaidie niwahi wakati ushaambiwa semina inaanza saa 9. Binti kielelezo anaenda na muda. Bwana Yesu apewe sifa. Hakurupuki. Nakwambia hivi, yeyote anayenenda kwa akili anakuwa bora na maisha yake huwaga ni ya tofauti. Hauwi wa tofauti kwa sababu hakuna cha tofauti unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe binti. Tunaelewana wapendwa? Haleluya. Binti anayejiamini katika Kristo hakatishwi tamaa na mtu kwa sababu ana Mungu.
Wewe tunaanza mahusiano unaniambia wewe unaongea sana bwana, bwana wewe nenda huko eh? Naongea sana wakati mimi ndo nimeumbwa hivyo. Nisipoongea mimi aongee nani? Mwingine kaambiwa anaongea sana basi anajifanyisha bubu. We utakwama. Sio rahisi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakatishwi tamaa na chochote. Ile kwamba anachokifanya anajua ni sahihi mbele za macho ya Mungu. Wengine tuvumiliane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakatishwi tamaa na mtu sababu ana Mungu. Kuna binti mwingine leo huko hapa moyo wako umeinama kwa sababu tu kuna mtu alikwambiaga kitu fulani kibaya. Sikiliza nikwambie, mdomo ni mali ya mtu. Kuongea ongea anavyoweza. Kulichukua na kulimiliki analosema ni jukumu lako. Amekwambia wewe ni mbaya wakati unajijua ni mzuri, kuna shida? Kwani analipia maneno? Haina shida, ni mtazamo wake. Najijua mimi ni mzuri na ninapendeza katika Kristo. Kwa hiyo yeye kaniambia mimi naongea sana. Najijua naongea sana lakini situkani, sikeri. Kwani mimi hapa nakera? Si mnanielewa? Sasa anataka eti mimi nisiwe naongea, nitaishije wakati mdomo ndo mali yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Mungu ulipofika, aliyekuja aliye sahihi, nikikaa kimya mpaka leo anasema imba. Hataki nikae kimya. Na sio yeye tu, hata mama mkwe anasema mkwe vipi? Ongea basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu eti amekuacha kwa sababu sijui ukoje. Kuna binti nakumbuka siku moja alikuja ananielezea changamoto zake, mimi nikajikuta nimejibana mpaka nikacheka kwa nguvu. Akaniambia eti yule mkaka akamwambiaje, yeye hawezi kuoa mwanamke mwenye meno yale ya Kichaga. Ya nini ya Kiarusha sijui ya kinini. Huyo binti meno yake ni kama yameungua. Nikamwambia he, Shemdali anataka uwe kibogoyo mwenzangu. Akaniambia kweli madam, hiyo ni sababu. Nikamwambia wala, kajisikia tu huyo kulopoka. Huyo hata sio wako. Wakati wa Mungu ukifika wa kwako atakukubali. Wewe fikiria, unamwambia mtu kweli meno yako kweli mama, tuseme ukweli. Meno yako 32, mtu anakuambia kwamba eti anakuacha kwa sababu hayapendi. Sasa uyapeleke wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Unayapeleka wapi hayo meno? Kwani amekuumba? Anakufungulia bomba la pumzi? Unamwambia tu Bwana awe nawe. Ukijitambua, unajiamini, unajithamini na unajua aliye na thamani yako ni Kristo. Kamwe hutajidhalilisha kwa kukaa unang'ang'ania mahusiano ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna watu wanashusha thamani zao kwa sababu tu wawafurahishe watu wengine, wawafaidishe watu wengine, wapate vitu ambavyo wanataka kuvilazimishia. Haiko hivyo. Unapoijua thamani yako unajiamini. Kikubwa hakikisha unazingatia jina la Bwana lisitukanwe. Mengine yote tutavumiliana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nazungumza na binti mmoja. Haleluya. Ni mwaminifu kifedha, anayejiamini. Ni mwaminifu eneo la fedha. Anatoa sadaka, akikopa anarudisha. Wewe ni mwanamke mwamini. Katika watu wenye matukio kipesa ni waamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi, tuvumiliane, tuvumiliane we dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Nivumilie tu, nivumilie tu. Akuvumilie vipi? Dawa ya deni ni kufanyaje? Kulipa. Usitake kuhurumiwa. Umekopa hela ya watu, lipa. Kwa sababu vitu kama hivyo vinachafua CV yako. Anayejiamini siku zote anaridhika na kile alicho nacho, anafanya kulingana na kile alicho nacho, hataki makuu, kwa sababu anajua hiki ndicho ninachoweza kukifanya. Nakumbuka mimi siku moja nilikuwa nina wageni. Mimi katika kitu nakipenda sana ni nyumbani, yani nyumbani napapenda sana, lakini pia jikoni. Kwa hiyo katika kanuni yangu moja hapo nilionao ni kwamba mtu akija kwangu lazima ale, unless awe amefunga. Sasa siku moja wako watu wakawa wameniambia wanakuja, alafu kwangu ni watu ambao yani ni watu wa heshima sana, niliona wamenipa upendeleo sana kunitembelea. Lakini nikiangalia bajeti imegoma.
Kwa sababu huwa siku zote nasemaga mimi katika vyakula ambavyo navielewa sana, sio vingine sivielewi, ni vile visivyolimwa, kuku, kitimoto, nini, yani hivyo vile vinavyoelea, nyama nyama hizi. Sasa nikawa natamani hao watu niwatengenezee nyama, lakini hela hiyo sina. Katika principle nayo tembea nayo siku zote, sitakopa kwa ajili ya kitu ambacho sio cha lazima. Nikamwambia Mungu, hawa wageni wanakuja, ningetamani niwape chakula kizuri sana, lakini bajeti imegoma. Wewe Bwana Yesu, naomba nipe hekima ya namna ya kuenenda hapa, nifanyeje? Roho Mtakatifu akanielekeza kupika kabichi. Akanipa kabisa recipe ya kilini, akaniambia ingia angalia kabichi la kukaanga. Nikagoogle, nikakutana na kabichi fulani hivi la kukaanga linawekwa na njegere. Akaniambia sasa weka hilo, weka mkate, weka magimbi kidogo, weka mboga mboga 5 star kila sehemu, maarifa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kule wasi wanawekaga vitikiti tu wanavikatakata pembe tatu, pembe pembe, kwani kuna maajabu? Wale tulienda 5 star, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hujaenda, ombi nalo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikavikatakata vizuri, nikakaanga lile kabichi. Nikaweka mezani, wageni wale wakaja. Walipokuja wale wageni walikula. Walipokula wakaanza kuizungumzia ile kabichi. Yaani kabichi ilifunika kuku, maana kuku haikuwepo. Mpaka wageni waliomba recipe ya ile kabichi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hii kabichi ni tamu sana. Lakini Roho Mtakatifu kuna kitu akanifundisha pale. Akasema kuna wanawake wengi leo. Maana hapa mimi sizungumzi na binti peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wengi sana leo wanaingia kwenye changamoto za kifedha kwa kufurahisha watu kwa vitu ambavyo sio necessary. Kwa hiyo unajikuta anajifanya ana apply imani. Kuna mahali pa kuweka imani, lakini sio kwenye kupeleka kwenye utumwa. Biblia inasema akopae ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayekopa ni nani? Ni mtumwa. Kweli unakopa uwape watu kuku, na ukizidisha viungo haina ladha, hawaikumbuki. Wanachokumbuka ilizidi chumvi. Wanachokumbuka unaye ajui kupika kuku hata ieleweki. Ile kabichi nakumbuka ilipendwa sana na recipe nikaombwa. Unaweza ukaona nilivyokuwa nakunja nne wakati natoa recipe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu kimetiki, kitu kilitoka vizuri. Leo wengi wanaingia kwenye changamoto za kifedha na kujikuta wanashindwa kuwa waaminifu kwa vitu ambavyo havina ulazima. Hivi kweli wewe binti kielelezo kuja hapa wewe kukopa makeup ya 5,000 wewe kweli? Akuone nani hapa? Watu tumekuja kujifunza, hamna hata anayekuona. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wanashughulikia vitu vingi vya nje na kuingia kwenye shida ili watu wawaone. Tuliokuja kwa kumaanisha hatukuoni. Wewe bora uje ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wa kukopa 25,000 ukasuka ebo ebo tukuone, akuone nani? Hata sikuoni. Watu vichwa vyetu vina mambo mengi. Hapa tumekuja tunatuliza akili, tusikilize neno, tusonge mbele. Usiishi maisha ya kutafuta kuwa approved na watu. Watu wana mambo mengi kichwani. Kuna mtu yuko hapa kesho anatakiwa arejeshe hela, hana hata 100 na atarejesha. Upo? Kweli akaya kuangalie wewe una kiatu kipya. Kongamano hili hili mpaka viatu pea tatu umenunua shoga yangu kwa siku tatu. Hela yenyewe ya kukopa. Mambo hayaendi hivyo. Binti kielelezo anajua kile alichonacho, namna ya kukitumia kwa hekima na kwa utukufu wa Mungu, anasonga mbele pasipo kumaliza kongamano akiwa na madeni. Huna sadaka ila makeup umepamba, inahusu. Si tunatoa sadaka, lakini yuko mtu hapa hana sadaka. Ila muangalie kanunua lipstick leo mchana 3,000 sio 5,000. Ila kanisani hajaja na sadaka. Huyo sio binti kielelezo. Binti kielelezo anajua akili ikae wapi. Anawekeza kwenye vile ambavyo vinalipa kiroho, sio kimwili. Kimwili huwa vinapotea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia jambo lingine la msingi, anayejithamini na kujijua katika Kristo huwa anajinenea mema. Binti mmoja ametoa ushuhuda hapa, akawa anasema nyumbani kwao kuna vioo kila mahali. Na akazungumza kitu kimoja kizuri sana. Mimi leo nataka pia nikwambie kitu kingine, nikuongezee. Wewe ulivyo hivyo, you are very beautiful. Nimekwambia hivi, ili tuone uzuri wako, ni wewe unatakiwa utuonyeshe sisi.
Na unatuonyesha vipi? Kwa kujikubali mwenyewe kuanzia ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mpo mlivyo kwa sababu ya maneno mnayojinenea wenyewe. Binti anayejiamini katika Kristo, anayejua kulinda thamani ya utu wake, hajinenei mabaya. Hakai kwenye kioo aanze kusema kwamba umri unaenda, naona sura ishaanza kukunjamana. Ikunjamane hiyo pazia. Bwana Yesu asifiwe. Kukunjamana, achia pazia. Sura yako wewe ni nzuri sana. Wanasema hivi, kuzeeka ni wajibu, kuchakaa ni uzembe wa mtu. Katika kitu kinachakazaga watu ni maneno ya midomo. Unavaa nguo yako vizuri, unasema mimi sivai kimini kwa sababu ya miguu. Hiyo miguu yako ulitaka iweje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sivai hii kwa sababu ya miguu, ulitaka miguu iweje? Kuanzia leo, katika kitu kimoja hapo unachoweza kufanya kiweze kuboost uzuri wako katika Kristo, uwe na kioo unachojiangalia kila asubuhi, alafu jinenee mema. Mimi huwa najinenea mema. Huwa nikiamkaga asubuhi huwa nasemaga, hello, habari za asubuhi mrembo. Mimi ni jasiri, nina hekima, nina afya njema katika Kristo, nimebarikiwa, nina neema ya Mungu, mimi ni mshindi, nina tabia njema, ninayafurahia maisha yangu, kesho yangu ina mafanikio na heshima mbele ya Kristo. Mume wangu amebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, nyumba yangu imebarikiwa, nina kibali cha kufanikiwa. Daima uso wangu unajaa tabasamu na furaha. Leo ni siku njema, ninaifurahia, ninaishughulikia, nina Mungu, mimi ni zaidi ya mshindi. Enjoy your day beautiful girl, mke mrembo wa Eugene. Kwani mimi sio mrembo? Bwana Yesu apewe sifa. Vile unavyokiri ndivyo unavyopokea. Ukijisema uso umekunjamana, utakunjamana. Lakini ukijiona ni mrembo, wewe ni mrembo. Kwa hiyo kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, jinenee yaliyo mema, ili thamani ya utu wako idhibitike katika maisha yako yote. Mungu awabariki sana.